Ndiwe kimbilio. Wewe tu kimbilio, wewe tu ndiwe kimbilio, wewe tu ndiwe kimbilio, wewe tu ndiwe utoshaye. Wewe tu utoshaye, wewe tu ndiwe utoshaye, wewe tu ndiwe utoshaye, wewe tu ndiwe Baba yetu, wewe tu Baba yetu, wewe tu ndiwe Baba yetu, wewe tu ndiwe Baba yetu, wewe tu ndiwe kiongozi, wewe tu kiongozi, wewe tu ndiwe kiongozi, wewe tu ndiwe kiongozi. La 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 la. Asante Bwana Yesu kwa uweza wako na nguvu zako. Asante maana wewe ni mwaminifu, unayestahili sifa, unayestahili kuabudiwa. Asante kwa wakati una muda kama huu Baba, tunaliinua jina lako na kukutukuza. Wakati huu Baba tunakwenda kula na kunywa mezani pako, e Bwana. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu kwenye ibada hii, mfalme wa wafalme. Tunakuhitaji Bwana wa majeshi, tunakuhitaji Bwana wa mabwana. Karibu kwenye ibada hii Bwana, karibu kwenye neno la Mtakatifu, ukamtumie mtumishi wako kama chombo, ukamtumie sawasawa na mapenzi yako e Bwana, ukamtumie kama vile wewe upendavyo Baba, maana kwa akili zake hawezi, kwa nguvu zake hawezi, Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji na mafuta yako, ukapita kwenye kanisa hili, ukapita kwa kila mmoja, ukaseme na mioyo yetu, maana wewe unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Asante Bwana, asante kwa uweza wako, asante kwa ajili ya siku ya kwanza hii Bwana, kwa mwaka 2021 tunasema asante Bwana, maana umetuvusha salama. Ninaliinua jina lako na kulitukuza, maana hakuna mwingine aliye kama wewe.
Asante Bwana, asante kwa uwezo wako Bwana, asante Baba wa mbinguni.
Asante Bwana mabwana, asante kwa ukuu wako. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Asante asante Mtakatifu. Amen. Waweza kuketi tafadhali, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, watu wamechoka tafii mwaka jana.
Hatujachoka baba.
Bwana, sura zionyeshi kama ni mwaka mpya huu. Haleluya! Waliokombolewa na Bwana waseme haleluya. Waliokombolewa na Bwana tuseme haleluya. Tumekombolewa na Bwana mabwana, tumekombolewa na damu ya Yesu. Hata sasa tunaishi, hatutakufa. Walijipanga wakafanya na vikao, tukavuka na mwaka, na sasa safari inaendelea, safari ya matumaini, safari ya uzima katika kila jambo. Shalom, shalom. Iwe nuru. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Heri ya mwaka mpya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu kwa uaminifu wake. Ninaona sasa sura za watu wenye mwaka mpya sasa. Haleluya. Tusitembee katika ukurasa wa mwaka jana. Huu ni mwaka mwingine. Hebu mtingishe jirani yako, mwambie huu ni mwaka mwingine. Mwambie amka, usisinzie, utapigwa ngwala njiani. Amka. Haleluya. Hakuna atakayepigwa ngwala hata moja njiani katika miezi 12 kwa jina la Yesu. Yesu yuko upande wetu, hatatuacha. Yuko katikati yetu sahihi na akitulinda na kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati mzuri sasa wa kuendelea kulitafakari neno la Mungu. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu kwa upendo wake. Ametulinda, ametuongoza kwa mwaka mzima. Tulisafiri huku na huku, tulipanda vyombo vya moto, tulienda turudi salama. Kwa hiyo tuna kila sababu kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapenda kusema kuna wakati mwingine tunamshukuru Mungu katika vitu vinavyoonekana. Mungu ametupa baraka hichi na kile, ametusaidia, lakini kuna vingine ambavyo Mungu amekulinda wewe, ulilala hukujua kama ungeamka. Tulilala kama wafu, tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tulipolala mwisho tukaamka tukiwa wenye afya njema. Hatujui kilichokuwa kinapiganwa vita katika ulimwengu wa roho. Haujui kulikuwa na shida gani usiku. Wakati wao wanakaa vikao, iko damu ya Yesu inakutetea na kupigania na kukuongoza na kukuweka panapo nafasi. Neno ambalo nataka nisimame nalo katika tarehe 2 mwezi wa kwanza 2021, neno linasema hivi: kukamata mwaka mzima, kukamata malango ya miezi, kukamata malango ya miezi. Yaani hakuna nafasi ambayo shetani, na Biblia inasema hivi, mpingeni shetani hata akifanya nini, hatawakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alisema msimpe nafasi nani? Shetani. Kwa hiyo kwenye malango ya mwezi wako tutakamata, amwambia Bwana Yesu atakamata mwezi wako mpaka Disemba. Hapo katikati mambo ya mazuri. Watu wanahitaji kula kiroho, kiafya, tuwe na afya njema na kila kitu kiweze kubarikiwa. Bwana Yesu, neno ambalo nalipata nalo kutoka katika kitabu cha Kutoka ile sura 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Kutoka 12, kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma neno linasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, sikia, akawaambia, sikia, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu na utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Mstari wa 3. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Waliagizwa watoe sadaka.
Amen.
Katika malango ya miezi. Na tunaona moja kwa moja wakati wana wa Israeli wanaanza safari ya kwenda kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaagiza waende kule. Haikuwa gharama kutoka kwenye nchi, haikuwa rahisi kutoka kwenye nchi ya Misri. Kulikuwa na changamoto, kulikuwa na changamoto nyingi sana, kulikuwa na vita. Biblia inasema kwamba mpaka walipopita malaika wakaweka damu kwenye mimo ya milango. Ndipo tunaona, ndipo saa ile damu ya ukombozi kwenye Agano la Kale walikuwa wanatumia damu kama sehemu ya ukombozi. Ile damu ilipowekwa kwenye mimo ya milango, mara mioyo yao iliyokuwa imezoea utumwa, iliyokuwa imezoea kula nyama na kufanyishwa kazi na mateso na kuhangaika, tazama lile agano la Farao na miungu yake kupitia damu ya mwana kondoo iliyoko kwenye milango ya mimo ile, Biblia inasema wale watu walifunguliwa akili zao, wakasema hapa kumbe hatukuwa mahali sahihi. Tunaona sasa Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia mwezi utakuwa ni mwezi wa mwanzo miezi kwenu, utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza kwa mwaka kwenu, kwamba kila mtakalolifanya lazima litabarikiwa.
Amina.
Maana walipita kwenye changamoto, kipindi hicho walikuwa wabarikiwi, walikuwa wanatembea kwenye shida. Nasema utakuwa ni mwezi wa kwanza kwenu, tena utakuwa ni lango la mwaka katika miezi yote. Na maana tumekuja na ujumbe unasema kwamba kukamata miezi yako iliyokamatwa. Tutakamata miezi yote kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita mpaka wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, 12. Tutakamata malango ya miezi yako yote iliyokamatwa. Ndio maana Biblia inasema kwamba mwezi utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza kwa mwaka kwenu. Kwa hiyo mwanzo wa mwezi tuliouanza ndio lango. Ndio maana nasema atakuwa ni mwanzo wa miezi yote, yaani kwa mwaka mzima. Kwa lazima tutamwambia Bwana Yesu tukimwomba kwamba atusikie ili aweze kufanikiwa katika kukamata malango ya mwezi wa kwanza ambao tukisha kuanza na kwa ajili ya damu ya Yesu katika miezi hii 12, iwe ni miezi ya baraka, iwe ni miezi ya kuinuliwa kwako kiuchumi, kiroho na kiafya. Sikia nikwambie, usiyatafakari mambo ya kale wala kuyakumbuka tena. Anza upya na Yesu. Kama kuna mahali kuna mtu alikukosea, msamehe bure tu. Yaani kuna wakati mwingine unaweza kujishusha ili kuepusha dhoruba. Hata kama unaishi kabisa, unayemwambia anakushutumia mambo mabaya, wewe jishushe ili kuleta usawa, baadaye mkae sawa. Msamehe. Usitembee na mwaka mzima au unaanza na uchungu, kuna kitu kilitokea ndani yako. Samehe kabisa. Tunaposema malango ya mwezi au tunaposema mwanzo wa mwezi, jambo la kwanza Mungu anachoangalia, uachilie ndani ya moyo wako ili fursa zako na baraka zako ziweze kusimama ndani yako. Samehe yoyote aliyekukosea. Tangaza msamaha na mwambie Yesu akusamehe. Yesu atusamehe pale ambapo tulikosea. Ili tuanze mwaka na Bwana. Ikiwa ni tarehe 2 leo, tumwambie Bwana Yesu, tunaanza na wewe toka tarehe 1 tulipokwisha kuanza. Tunaanza na wewe Bwana. Ajionavyo mtu nafsi yake ndivyo alivyo. Usione mambo ya mwaka jana kwamba yalikwama. Ona mambo mapya mwaka huu kwamba kuna jambo litakalofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika majira ya mwaka huu tunapozungumza kwa habari ya kufanikiwa kwako na kukamata malango katika mwezi wa kwanza huu, jitengenezee ratiba ya mpango wa Mungu. Usitangulize ratiba yako ya maisha. Anza kutengeneza ratiba ya Mungu kwanza, ndipo shughulike na ratiba zako katika malango ya mwezi na mwaka. Watu wengi wanatanguliza mambo yao. Wanatanguliza mambo yao, biashara ifanikiwe sio mbaya, watoto wangu wafanye masomo sio mbaya, niolewe nipate mume niwe na baraka niwe na hichi na kile sio mbaya. Lakini Mungu anaangalia anapoona kwamba kuna kitu ambacho kinakuwa ndani yako, akiangalia anaona umetanguliza maslahi yake ndani yake, kuna vitu vinashuka wakati wa uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unashughulika na kazi ya Mungu, unashughulika na ufalme wa Mungu, mara ghafla malango ya mwezi yanaanza kushuka, zile baraka zako zinaanza kushuka, Mipango yako inaanza kushuka katika kila unalolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, ili Mungu aweze kufungua maisha yako, kataa manunguniko ndani ya moyo wako. Kataa roho ya manunguniko. Wana wa Israeli walinungunika. Leo Haruni na Musa wangekuwepo, tungewauliza, wangetuambia namna ile makutano walivyokuwa wakinungunika njiani. Tena kuna wakati inawezekana wanataka kumpiga hata Musa mawe. Haruni ameendelea kukamata mkono wa Musa asishuke. Ukishuka chini wanapigwa wana wa Israeli. Kwa hiyo walikuwa ni wawili wanasaidiana utumishi, wanatembea, wanaenda. Haruni amekamata mkono msaidizi wa Musa, wanaenda, lakini wana wa Israeli wanalalamika, Mungu amewatoa waende kwenye nchi ya ahadi, lakini bado wanalia. Wakamlalamikia Musa, wakamwambia, unatupeleka wapi? Unaenda kutuua. Tulikuwa bora tungekaa kwa Misri, tukafanyishwa kazi, tukawa watumwa wao, ili maana kwamba tupate chakula. Huku unatupeleka ni njaa, ni jangwa, hatujui tunakoelekea. Ndio maana kuna wakati mwingine maisha yako yanaweza kuwa unatembea kama uko jangwani, lakini kwa nguvu ya Mungu ndani yako, usiangalia roho ya jangwa, angalia mpango wa Mungu mbele ya safari ya maisha yako, ila kusiwe na roho ya manunguniko katika safari. Wana wa Israeli walikuwa na manunguniko, walikuwa wanalalamika, Mungu akawaacha. Kuna wakati Mungu alikuwa anawaacha. Musa akaendelea kuomba na Haruni na Kalebu na Yoshua, wakaendelea kuomba kuhani wa Bwana, wakaendelea kuomba, wakamwambia warushie kware, kware wakashuka, wakala nyama wakashiba, maana walikuwa wanakumbuka nyama za ngamia na wanyama wengine kule Misri. Mungu alishusha nyama kabisa, ndege kutoka mbinguni, kware wakala wakashiba, wakasonga mbele. Ndio maana mwanadamu akishiba, akila, anasonga mbele, na makao lazima ule ushibe, usiwe na manuko, usonge mbele kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni ya mwanadamu kabisa. Moyo unaumia, moyo unachoka anapokosa majibu, na hapo anapokosa chakula, biashara haziendi, hana mtaji, hana lolote la kufanya, moyo wake unaumia, anakuwa kwenye changamoto. Hiyo ilikuwepo, lakini anakuambia kwamba usinungunike njiani. Mwambie jirani yako usinungunike njiani. Mwambie usinungunike njiani. Songa mbele kwa jina la Yesu. Hakuna manunguniko kwa jina la Yesu mpaka tufike kwenye nchi ya ahadi kwa jina la Yesu. Amen. Usipokuwa na manunguniko, inawezekana ahadi yako kwa ni mwezi wa kwanza na Mungu akajibu. Inawezekana mwezi wa pili ndio ahadi yako Mungu akajibu, ukaingia kwenye nchi yenye asali na maziwa. Inawezekana pasipo manunguniko, mwezi wa tatu ni nchi yako ya ahadi, Mungu akajibu. Kwa sababu Mungu anatujibu kwenye majira na nyakati na saa. Bwana Yesu asifiwe. Anatujibu kwenye nyakati na majira na saa. Unapokuwa hununguniki, unatembea kwenye kusudi la Mungu. Epuka roho ya manunguniko, inaharibu moyo, inaleta na taarifa za uongo. Ukiwa na manunguniko au mtu anapokuwa na manunguniko, kuna picha huwa zinatengenezeka kwenye moyo wake mpaka kwenye akili, anaanza kutengeneza picha ya mtu. Inawezekana wamekaa wananisema, inawezekana yuko mahali fulani, inawezekana amekaa sehemu fulani. Yaani shetani anatengeneza picha, maana ndani kuna manunguniko, ndani kuna hasira, ndani kuna chuki, ndani haamini mtu, hajielewi, hajitambui. Na shetani anazidi kuweka manunguniko, anazidi kuleta shida ndani ya moyo wake. Sikia, ukitaka kubarikiwa katika miaka yote, roho ya manunguniko na kuwabeba beba watu acha. Jambo la kwanza, usipowabeba watu ndani ya moyo wako, lazima utakufa na presha. Mapresha atakuogopa kwa jina la Yesu. Haleluya! Kwa nini ujisumbue na mtu anayeteseka mwenyewe? Wewe ingia kwenye toba, omba kwa ajili yake ili naye asibebe mizigo. Samehe.
Amina.
Eneo la tatu, usimkwaze mwenzio bila sababu kwa maneno. Unaweza ukawa ni mwombaji mzuri, lakini una tabia ya kukwaza kwaza. Inawezekana mtu mwombaji mzuri kweli ana tabia cha kuumiza umiza. Kuna mwingine ana roho za hila, roho za kuchokoza. Biblia inasema jilinde na chachu ya Mafarisayo, inaumiza moyo, roho za uchokozi.
Kwenye mioyo. Yaani hawezi kutulia bila kusema neno baya, ni furaha yake. Kwa ni muhimu sana kuangalia kama umeuanza mwaka au tumekwisha kuanza mwaka. Mwambie Bwana Yesu, nitengeneze upya.
Amina Baba.
Niumbe upya na familia yangu. So ndani ya mioyo ya watu utasikia watu wanabarikiwa, mtu wanaenda, wanafanikiwa, wanainuliwa, na unashangaa mimi shida yangu ni nini? Kumbe ni nini? Manunguniko. Eneo jingine, wivu. Ukishakombolewa na damu ya Yesu, mwenzako akibarikiwa, mtie moyo.
Amina.
Akiinuliwa nini? Mtie moyo. Akifanikiwa kwenye masomo, mwambie congratulations, hongera sana, umefanya vizuri. Unapomtia mwenzako moyo, na Mungu anashusha baraka kwako.
Amina Baba.
Roho ya wivu imesababisha watu wasifike kwenye nchi ya ahadi, wasifike kwenye lango la mwezi na wakabarikiwa, maana ndani ya mioyo yao amebeba roho ya nini? Ya wivu. Mwenzake akipewa nafasi kidogo, yeye anakasirika. Wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maeneo yale yanaweza kusababisha kwenye maofisi kusiwe na baraka, kwenye familia kusiwe na baraka zitakazoshuka. Mwenzako akibarikiwa, mwambie Bwana Yesu asante. Akifanya kazi nzuri, mpongeze. Akifanya kitu kizuri, mwambie hongera sana, songa mbele, kazi yako ni njema, tumeiona, songa mbele, tie moyo, msukume, msaidie, mwonyeshe njia, fanya hichi na kile, itakuwa bora zaidi. Ndio Yesu anataka watu wa namna hiyo waweze kubarikiwa.
Amen.
Iwe kwenye taasisi mbalimbali, tutiane moyo kwenye taasisi tulizo nazo, kwenye kazi, kwenye familia. Unajua kuna watu wengine mwenzake akifanikiwa anasema tutaona. Yeye anapewa nafasi, kwani yeye nani? Sisi tuko miaka yote hapa tumekaa tujapata nafasi.
Sema Baba.
Huwezi kujua ametoka wapi na Yesu. Huwezi kujua gharama aliyoibeba na Yesu. Akamwona Daudi aliyokuwa mtoto mdogo mzee Yese, akasema huyu wao wale jamaa wanauliza, sio huyu. Huyu akasema kako kengine kadogo tena kekundu kazuri kwa sura, kanachunga kule ni kadogo, yani kana nguvu, kanararua simba. Asema ndio huyo huyo, nataka nipake mafuta, huyo huyo ndio namtaka. Daudi anaonwa akiwa wapi? Akiwa nyikani, akichunga nini tena kondoo, yuko jangwani, anaangalia Waisraeli wa Palestina, lakini Daudi Mungu akamwona. Inawezekana wewe ni Daudi. Sema mimi ni Daudi. Sema mimi ni Daudi. Nitaishika fimbo ya kupigana na maadui kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Sikia nikwambie, songa mbele. Toa roho ya manunguniko, toa roho ya chuki, toa roho ya wivu. Mwenzako akibarikiwa tie moyo, akichoka njiani tie moyo. Amen. Eneo jingine la nne, tusiachane njiani, njia panda.
Ya tano mwalimu.
Ya tano, eh? Tusiachane wapi? Njiani. Kuna watu wana tabia kuacha watu njiani. Yaani hataki kuona mwenzake anafanikiwa. Akikosea kidogo anamwacha.
Amen.
Na ni mpendwa.
Amina Baba.
Hakuna kumwacha mtu njiani. Hata kama ni mpendwa amerudi nyuma, rudi kwake, mkamate. Mwambie umeanguka wapi mwanangu? Songa mbele kwa jina la Yesu. Mwambie tunaelekea Kanaani, tuyafute mambo ya kale, tusonge mbele, tusiachane wapi? Njiani. Katika mwaka 2000 na ngapi? Na 21 kwa jina la Yesu. Tusiachane njiani, tushikane mikono. Kuna watu mwenzake akikosea kidogo, huyu ameshaanguka dhambini. Lina mapepo hili, msiambatani nalo. Nani alikwambia kwamba Yesu alikuja kwa watu walio na afya tu? Alikuja kuwatafuta hawa.
Mwenye dhambi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia, usimhukumu mwenzako, usijiona wewe ni bora kuliko mwenzako, ili mwaka wako uwe ni mwaka wa lango la baraka. Jione wewe si bora kuliko wengine, wahudumie wengine, watangulize wengine. Ukiwatanguliza watu wengine, Mungu atakubariki. Ukiwa na neema ya kuwatanguliza wengine. Unajua kuna wakati mwingine mimi wanafanyia vitu kubwa, hata wakati mwingine unaona kabisa Mungu anakuambia fanya kitu kikubwa kwa mtu huyu, alafu unashangaa wewe huna fedha, unafanya. Mpaka Mungu anasema mtangulize huyu, mtangulize mpaka afike kwenye hatua hii. So kuna vingine ni maagizo ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema tusiachane wapi? Tusiachane wapi? Tusonge mbele kwa jina la Yesu. Tushikane kama kumbikumbi katika jina la Yesu Kristo. Tunashikana, kila mmoja afanye kwa kadri ambavyo Mungu amempa karama ndani ya kanisa. Kila mmoja atumie nini? Karama na vipawa ambavyo Mungu amekupa kwenye taifa, kwenye kanisa.
Amina.
Amen. Tumia nini? Karama na nini? Na vipawa ambavyo Yesu ameachia kwenye maisha yako.
Amina.
Ili mambo yako yaweze kuwa mazuri. Amen. Ukishakuwa na upako wa uponyaji, mwambie Bwana Yesu asante.
Amina.
Ndio maana mwaka huu kwenye huduma hii ya Ararati lazima nianze kuona karama na vipaji vikifanya kazi humu ndani. Haleluya. Ninataka kuona karama zikifanya mwaka huu. Wewe ambao naomba atasema mtatumika, mtafanya kazi ya Mungu. Na mwaka huu tuna mkutano wa kwenda kufanya injili nje ya Dar es Salaam. Hatutakaa hapa. Sijui kama ni Mwanza, kama ni Mbeya, kama ni Singida, kama ni wapi sijajua. Lakini kuna mahali tunaenda. Na tutaanza mikakati mapema. Sisi tumetumwa kufanya utume mwema. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukafanye kazi ya Mungu. Tutaondoka. Tutaenda. Mwaka huu lazima tumzalie Mungu matunda. Tumekuwa na semina ya ndani juzi mwaka jana. Lakini safari hii tutakuwa na mkutano mkubwa sana katika eneo la nchi ya Tanzania, maeneo kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ni kuipeleka injili, watu waweze kukombolewa. Kuna watu wapendwa wana changamoto, lazima tupeleke injili kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Malango yako ya miezi kama yakikamatwa na mapepo, huwezi kusonga mbele. Maana wao wanapokaa wanakamata kwenye majira na nyakati, wanakamata sekunde zako, wanakamata masaa yako, wanakamata muda wako, wanakamata, wanakaa kwenye vikao, wanasema nendeni saa 12 mkamloge, nendeni baharini, pelekeni jina lake. Mkishalipeleka ile picha, ikifika saa 12 au saa 6 usiku, nenda ukaoge baharini, tamka na jina lake mara 7, rusha hilo jina kwenye bahari, na hiyo picha iende na maji. Maana unashangaa ile picha inaondoka na mawimbi ya bahari, picha ile inakaa ndani ya bahari. Katika ulimwengu wa roho, mtu huyu anakuwa tayari ameshafungwa, yuko ndani ya nini? Ya madhabahu ya kuzimu. Maana amekutangulia kwenye nini? Majira. Majira. Majira ya mwaka. Kuna vitu vingine katika mwaka vinanuiziwa. Wamenuiza jina lako, wanasema tuone kama atasonga mbele kwenye wokovu, tumpige asipate appetite kwenye maombi, achoke. Maana anapoomba anaharibu kazi zetu. Wow, watu wanajua kwamba ameamka amechoka, kumbe tayari ameshapigwa, kile cha Mungu kimeshatolewa, kimewekwa cha adui ndani yake ili ampeleke anakotaka. Usikubali kuonewa na shetani. Usikubali kukaa kwa shetani. Ukiona miguu inakataa kuja kwenye maombi ndio unyanyuke. Ukiona ndio amechoka ndio unyanyuke. Ukiona kichwa kinauma usiendelee kusikiliza kichwa, au unasikia tumbo linauma, chukua maji yabadilishe kuwa damu Yesu, yanywe, nenda kapande basi, utashangaa kimya. Maana utakuwa umemshinda nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tukamate hiyo miezi ya mwaka 2021 iwe ni miezi ya baraka. Umba heshima kwako, futa maisha yako, kivuli chako kisitumiwe na pepo. Kuna wakati mwingine katika mwaka shetani anaweza kutumia kivuli, anakuletea kivuli cha watu ili kukosa uaminifu kwao, anakuletea taarifa za watu ili kukosa uaminifu wako. Kuna watu ni potesho ambao Mungu anakuletea mara, kwa sababu shetani anajua, na wapendwa wakishasikia taarifa katika ulimwengu anasema haiwezekani, hii taarifa imekuja, atakuwa na shida. Sikia nikwambie, shetani ana feki
Amen. Haleluya.
ila kufarakanisha na mume wako au kufarakanisha na mchumba wako. Inawezekana nimemwona fulani huyu hata nimeona kabisa amenifunga, tumeshafunga ndoa afu ni mchumba amenipiga. Kwa hiyo anasimama anapiga kwa nini? Pigwa. Sasa umeolewa umepigwa, kuliko umeolewa saa ngapi? Futa kwa damu ya Yesu. Sema shetani usifeki. Sema shetani usifeki. Sura ya mtu yoyote kwenye maisha yangu ambayo Mungu ameandaa kwenye maisha yangu. Tunaishi kwa kutegemeana.
Amen. Haleluya Baba.
Yesu hajawahi kushuka kwa miguu akakuletea taarifa ya kazi, akakuletea taarifa ya ndoa, akakuletea ya watoto wako, akakuletea fedha au kuna watu wanatumwa na Yesu. Bwana, unajua kuna nafasi ya kazi, hebu jaribu na hapa. Mwingine anakuletea tu, Bwana, hebu kamata hii kusaidie. Huyo ndio Mungu anaotumia watu. Kwa hiyo shetani akitaka kufunga connection ya watu, amekufunga kwenye majira ya mwaka.
Amen.
Tashangaa walikuwa wanakuja kwako hawaji kununua.
Amina.
Walikuwa wanakuja dukani kwako mwaka majira yameanza kwenda kwingine, maana wameelekezwa sehemu nyingine. Ulikuwa na marafiki zako ambao ni wamejipotesha, wanakuletea taarifa nzuri, wanakuunganisha na biashara watu wengine, unafanya biashara kwenye mtandao, mara ghafla wamekata.
Amen.
Katika maisha yako tengeneza connection na watu wenye faida.
Amina.
Tengeneza connection na watu mwaka 2000 na ngapi? Tengeneza connection na watu wenye nini? Akianza faida muunganishe, akiwa ni wakuzogoa mweke pembeni, usiache kumwombea, mwombee. Sio mtenge, mwombee. Wapendwa, mnajua kutenga.
Tunaongoza.
Hey, huyu ameshaanguka. Ameshaanguka sasa huyu atakuambukiza dhambi. Dhambi ni ugonjwa. Dhambi mtu anajitakia yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwaka 2021 kwa kinywa chako tamka kwamba ni mwaka wa baraka, kwamba kila atakalolifanya litabarikiwa. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona kama ulitembea mwaka uliopita, utatembea kwenye majira hayo mpendwa, sikufichi. Yatarudi tu. Yatarudi tu. Utashangaa ukurasa unarudi tu.